Mtazamaji, tangulize na taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari saa chache tu. Huko Juja, tume ya uchaguzi nchini imemtangaza George Koimburi kuwa mshindi wa kiti cha ubunge baada ya kuwazawadi nguvu ama kuwazidi nguvu wagombea wengine kwenye uchaguzi mdogo uliofanyika jana. Koimburi aligombea nafasi hiyo kupitia chama cha PEP kinachohusishwa na mbunge Moses Kuria.
Vifijo na nderemo katika kituo kikuu cha kujumuisha kura na katika maeneo mengine ya eneo bunge la Juja. Hii inafuatia ushindi wa mgombea ubunge wa chama cha PEP George Koimburi aliyejipatia kura 12,159, huku mshindani wake wa karibu Susan Waititu wa chama cha Jubilee akishikilia nafasi ya pili kwa kura 5,746. Matokeo hayo yametolewa zaidi ya saa 24 baada ya vituo vya kupigia kura kufungwa hapo jana. Kisa na sababu ni fujo zilizosababishwa na baadhi ya wanasiasa akiwemo gavana wa Kiambu James Nyoro. Tume ya uchaguzi nchini kupitia mwenyekiti wake ilitoa taarifa ya kusitisha shughuli za kuhesabu kura huku ikilaani fujo hizo. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema chaguzi ndogo zijazo zinapaswa kuwa tofauti na kuonya wanasiasa wanaoshabikia fujo.
Please share the operation orders on matters election with the Commission so that we move as one people. Otherwise, we shall have a situation of anarchy and lawlessness, as we saw last night, which is a recipe for disaster for not only the upcoming by-elections, but for the general elections next year.
Mbunge mteule wa Juja amewashukuru wafuasi wake na kuahidi kuendeleza kazi zilizoachwa na marehemu mtangulizi wake Francis Waititu maarufu kama Wakapee aliyefariki dunia mwezi Februari mwaka huu.
Tutaweka ofisi ambazo ziko huko mashinani kuhakikisha yule mkaaji wa Juja tumemfikia kwa wakati ambao unafaa.
Ushindi wa Koimburi kutoka chama cha PEP chake Moses Kuria umetajwa na wachambuzi wa siasa kama kengele ya hatari kwa Rais Uhuru Kenyatta pamoja na satwa yake ya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, hasa ikizingatiwa kuwa eneo bunge la Juja liko katika kaunti ya Kiambu anakotoka rais.
Moses Kuria's party wins in Juja, it is William Ruto who has won the election. So that definitely tells you that the president is no longer an issue come 2022.
Salim Swaleh, NTV, Nairobi.